Leo nataka nikwambie usiwekeze kwa mpenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na hata kama unawekeza, chunguza ni vitu gani vya kuwekeza kwa mtu gani, muda gani, saa ngapi, na wewe anawekeza shilingi ngapi. Kama nilivyowahi kusema kwamba mapenzi ni biashara kama biashara nyingine, na usipoelewa hivyo, ina maana wewe kila siku utapoteza muda. Ulishawahi kuona mtu fulani anaingia kwenye mahusiano na mtu yuko tayari kupoteza hata miaka 5, hana uhakika na yale mahusiano. Yupo tayari kupoteza miaka 10, hana uhakika na yale mahusiano. Yaani muda mwingine nafikia hatua anaanza kubembeleza, hivi utanioa lini? Ina maana nafanyaje? Maisha hapa nitafanya nini? Nitapata matokeo gani? Hivi tutaoana lini? Sasa badala ya kujua utengeneze thamani yako alafu yeye apambana kuoe, wewe mwenyewe ndo unakuwa unamuomba, unambembeleza, unalia, unateseka, unaumia. Ukitengeneza mazingira ya hivyo, kila siku wewe utakuwa ni mhanga, kila siku utakuwa ni mtu wa kujuta, kila siku utakuwa ni mtu wa kuumia. Maisha yako hapa duniani, usiwe ni mtu anayebembeleza kufanyiwa kitu. Tengeneza maisha yako ili vitu vianze kubembeleza na kuja kwako. Jua tabia gani uziige, jua thamani gani uweke kwenye maisha yako, jua ni nini ufanye ili usiwe ni mtu anayefukuzia watu vitu. Ukiboresha maisha yako, ukijipenda, ukijithamini, ukaanza kutokuwa tegemezi, nakupa uhakika utavutia kila kitu. Wanawake kwa nini wanateseka? Kwa sababu unaingia kwenye mahusiano na mwanaume, huyo huyo ndo anataka akulipie kodi, huyo huyo ndo anataka akulishe, huyo huyo ndo anataka kukulea kama mtoto mdogo, huyo huyo ndo anataka akufanyie kila kitu. Sasa mwanaume wa hivyo huwezi ukajua ni yupi sahihi si sahihi, kwa sababu wewe utavutiwa na vile vitu anavyokufanyia, lakini haujui intention, kusudi yake nyuma ya kufanya hivyo nini. Wewe ukiwa unalenga ndoa, yeye analenga kukutumia na kuacha. Wewe ukiwa unalenga ndoa, anataka kupotezea muda. Wewe ukiwa unalenga ndoa, yeye anataka apate maslahi yake, alafu amesha seti muda. Baada ya muda fulani mimi nitakimbia. Wewe ukiwa bado unamhitaji kwa sababu anakuhudumia, kwa sababu umempenda, kwa sababu una mahaba juu yake, hii imefikia pointi ya kuondoka. Wanaume wengi wanapoondoka, wanawake wengi wanaanza kuwafuata, kuwafukuzia, watake kuwarudisha. Lakini je, kile unachokifukuzia kiko kwako, kinakupenda, kinakuthamini, kinakujali, kinaona thamani yako? Bila shaka hamna. Kama hamna, kwa nini uzidi kufukuzia na wakati kuna njia nyingine? Lazima ifikie hatua uwe tayari muda mwingine kuhandle situation ya kuwa tayari kuachilia kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha maumivu. Kushikilia kitu, kubembeleza kitu, kupigania kitu, kufuatilia kitu ambacho hakiko tayari ni kama kuimba wimbo wa taifa huku umelala. Ni kama kumpigia mbuzi gitaa, au ni kama muda mwingine kuimba ngonjera kwenye msiba. Maisha yako hapa duniani lazima ujue ni nini ufanye, wakati gani, muda gani, ili upate matokeo gani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.